Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa kufika. Nadhani tangu nianze career yangu labda hii inaweza kawa mara ya pili au ya kwanza kuita waandishi wa habari. So mi sio mzuri sana kwenye kuzungumza, lakini leo inabidi nizungumze. Niwashukuru kwa kufika, pia kwa kuchukua time yenu kwa kuitikia wito.
Rais, sauti kidogo, wananchi wasikie.
Okay. Sawa. Hii inaweza kawa ni shughuli yangu ya kwanza kama sio ya pili tangu nianze mziki kuita waandishi wa habari. Pia nimefurahi na niwashukuru waandishi wote ambao mmejitokeza kuja kunisikiliza nataka kusema nini. Inakuwaga sio ndogo kwa sababu mi sio mwongeaji sana kwenye media. Mi ni mtu wa kuimba sana kuliko kuzungumza. So niseme shukrani kwa time yenu. Pia shukrani kwa watu wote ambao mmeacha shughuli zenu wananchi, na kuja kunisikiliza kujua rais anataka kuzungumza nini. Kwanza kabisa nia na madhumuni ya kufanya hii place hapa, najua wengi hasa kwa waandishi mtakuwa mmestaajabu. Mmezoea kupelekwa kwenye mahoteli, kwenye maukumbi makubwa, lakini mimi nimeamua kuifanya hapa stendi ya mawasiliano kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani. Hapa stendi ndio chanzo cha mitaa yote. Watu wanatoka wanaenda kwenye mitaa yao. Ukiona hapo nyuma kuna mabango, watu wanaenda Masaki, watu wanaenda Mbagala, watu wanaenda Tegeta, watu wanaenda Mwenge. Kwa hiyo hapa ndio source ya mitaa yote na mimi ndio rais wa kitaa. Kwa hiyo nikasema kwa nini tuende mbali? Hapa ndio source ya mitaa yote. Ningekuwa naweza kuifanya shughuli kila mikoa, nafikiri ningekuwa nafanya sehemu kama hizi, lakini kwa sababu hapa ndio source ya kila kitu na hii ni Dar es Salaam na hapa naweza nimepata waandishi wote, basi nikasema tuanzie hapa na taarifa zitafika kila mitaa yote, mikoa yote na Tanzania nzima. Nia na madhumuni leo ni rasmi kabisa, natangaza nimerelease albamu yangu ya kwanza tangu nianze mziki zaidi ya miaka 10. Leo ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza. So wananchi wangu wamenisupport kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi, nimekuwa nikiwasemea always, na ndio maana ndani ya miaka 10 na zaidi hiyo mpaka leo bado mimi nipo. Ukitoa wasanii watano wanaofanya vizuri, ukiniacha utakuwa umewakosea sana wananchi. Ni kwa sababu nimekuwa nikizungumza maisha ya watu ya kila siku kwenye mziki wangu. So leo rasmi albamu yangu imetoka. Albamu inaitwa Rais wa Kitaa. Album ina nyimbo 14. Hivi ninavyozungumza, ukiingia kwenye mitandao yote, digital platform zote tayari inapatikana. Nimeshirikisha wasanii kadhaa kadhaa kutoka nyumbani na nje ya Tanzania. Nimemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Runtown. Nimemshirikisha Meja kutoka Kenya. Na kwa nyumbani nimeshirikisha wasanii kadhaa. Niwataje tu ambao nitawakumbuka kwa haraka. Nafikiri nawakumbuka wote. Ni albamu ambayo ina nyimbo 14. Nimemshirikisha Jux, nimemshirikisha Ali Kiba, nimemshirikisha Mario, nimemshirikisha AY, manager nikumbushe mwingine. Nimemshirikisha Maua Sama. Nimeshirikisha zaidi ya watu watano au sita kwenye hii album. Album tayari imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote. Cha pili ni washukuru wasanii wenzangu wote ambao walikubali kuchukua time yao kushiriki kwenye albamu yangu. Mara nyingi sana niwaambie tu waandishi wa habari na wananchi popote pale walipo, moja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto kubwa sana kuwashirikisha wasanii, na ndio maana napata gharama nyingi sana kwamba mbona kila nyimbo unaimba mwenyewe. Mimi huwa napata shida sana kuwashirikisha watu kwenye nyimbo zangu kwa sababu wasanii wa Tanzania wengi ni waoga. Wanaogopa kusema ukweli. Wanajua design ya mziki wangu. Kwa hiyo nikiwaambia tufanye wimbo wanaanza kurudi nyuma, wanasema lakini mimi ni mtu ambaye niliamua kusimama sehemu ambayo nina imani ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka leo nafanya vizuri.
Moja kati ya vitu ambavyo najivunia, lakini niwashukuru wasanii ambao wamekubali na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu. It means shukrani kwa mashabiki wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi. Ilifika kipindi ilibidi nimtumie mtu wimbo kwanza usikilize ndio asema okay sawa, huu tutafanya. So niseme shukrani kwa wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu ya Rais wa Kitaa. Pili nishukuru producers wote walioshiriki kukamilisha albamu yangu. Niseme shukrani kwa sababu tumetengeneza chakula kizuri kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza, wakitusupport. Maisha tulionayo bila mashabiki ambao tulionao, ambao ni walala hoi wenzetu, asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava tunatoka kwenye maisha magumu sana. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, tukifanikiwa huwa tunawasahau sana. Hawa wanaotusapoti wana mchango mkubwa sana kwetu, so tuna kila sababu ya kuwakumbuka na kuwasemea. Sometimes tunaona changamoto ni nyingi, kupitia viongozi wetu, kupitia kwa sababu wao ni binadamu pia, sometimes wanakosea. Sisi wasanii tuna sauti, wao hawana cha kusema. Sometimes tukizungumza tu, jamani, vitu vimepanda bei, wanajua kabisa huku mtaani watu wanalalamika. Inakuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana kwa mashabiki wetu. Mimi hicho ni moja kati ya vitu, changamoto ambazo zinapitia kwenye muziki wangu, but nishukuru kusema watu wananisupport. Napenda the way ambavyo wakinisupport kila siku inanifanya nisikate tamaa. So album yangu ina madini mengi sana, ina surprise nyingi sana. Nyimbo 14 wasanii niliowatajia nimewashirikisha. Na imani hakuna mtu atapeleka mbele hii album. Mpaka hapo niseme niwashukuru pia Boomplay. Boomplay wamekuwa wakinisupport sana. Kwenye hii album wameweka kwenye platform zao. Niwashukuru Spotify na sehemu zingine zote ambao tayari wameshapandisha mziki wangu. Pia nishukuru timu yangu ya Free Nation. Wamekuwa bega kwa bega na mimi kwenye kukamilisha hii album. Either otherwise maybe nisingeweza kukamilisha album na ikatoka mpaka leo bila wao, kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi. Kuna wakati vitu vilikuwa vinakatisha tamaa kwamba tunabidi tukamilishe wimbo fulani, msanii labda anakuwa na ratiba zake, mimi nilikuwa nachoka, lakini timu yangu ilikuwa bega kwa bega na mimi katika kunisukuma. Cha mwisho nimshukuru pia meneja wangu Mark, amekuwa mstari wa mbele sana, na ndio maana labda leo hata tumeweza kufanya hiki ambacho tunakifanya. Amekuwa akipambana mpaka ku make sure kila kitu kinaenda sawa. Niseme tu la mwisho kwa mashabiki wangu, waandishi wa habari, albamu yangu imeshatoka, ipo kwenye digital platform zote, inaitwa Rais wa Kitaa. Watu kama Boomplay ni partners tu kwa sababu ni digital platform ambayo ina distribute music, na ndio maana hivi tunavyozungumza, tofauti na album zingine ambazo ushaona wakifanya nao kazi, ukisikia wamerelease album basi utaipata pale tu, labda exclusive, labda wiki moja mbili, si ndio? Lakini albamu yangu mimi ninavyozungumza this time ipo kwenye kila digital platform. Digital platform zote inapatikana. So Boomplay so ni wao wanapatikana hapa hapa Tanzania, ni part ya promotion, ni wana tuseme ni app ambayo inapatikana hapa hapa, so ni simple kuwa invite kama hivi na kusema okay, tuna jambo letu hili, sehemu ya promotion mnaweza mkafanya nini? Wamefanya, na ndio maana nikasema albamu yangu inapatikana kila digital platform kuanzia hivi sasa. Digital platform yoyote ambayo unaijua inapatikana. Yeah.
Kingine ni kwamba umezungumzia kuhusiana na changamoto zilizojitokeza kwenye baadhi ya collab ambazo ulitamani watu wawepo lakini hawakuwepo. So far ni ngoma ngapi ambazo ulikuwa unawish watu wawepo ikashindikana, ikabidi ufanye mwenyewe, is either pia labda ukatafuta watu wengine?
Kuna ngoma ambazo ilibidi ziwepo kwenye album, baada ya kushindikana sijaziweka. Maybe zitatoka next project. Kuna zingine tulikuwa tumeshazifanya, zikawa zimekamilika, lakini kuna changamoto za hapa na pale zilitokea. Kuna zingine hazikuweza kukamilika, lakini unajua nianza kuahidi album muda mrefu, karibu mwaka sasa. Hii ni album ambayo ni albamu yangu ya kwanza, lakini imetumia zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka kuikamilisha. Ilifika time mpaka nilikuwa nachoka, lakini kwa sababu nishaahidi kutoa album, nikasema nitaitoa tu na nita make sure nimekamilisha. Baada ya kuona nimepata nyimbo 14 ambazo zimekamilika, ziko heavy kabisa, nikasema acha iende.
Kwa unachokiona support kweli ipo, kwa sababu Wengi wamekuwa wakilia support kwamba watu hawapeani support, na wewe umeomba baadhi ya collab kwa wengine wakawa kama kidogo wazito, wakaogopa kwamba the way ambavyo unafanya muziki wako na nini. Wewe sasa baada ya hayo yote uko tayari na wewe pia kuendelea kushirikiana na hao wengine ambao
Kila unayemwona nimemshirikisha kwenye albamu yangu hii, kwa watu wote walitambue. Kila unayeona ameshiriki kwenye hii album, amini kabisa kwamba huyo ni mshikaji wangu, na mimi na yeye tuna chemistry, mimi na yeye tunazungumza, mimi na yeye tunacheka sometimes, umeelewa? Mimi niko hivi, mimi niko real sana. Kama hatuelewani siwezi kulazimisha mimi na wewe tuelewane, umeelewa? Nikihisi wewe ni msanii mzuri, unafanya kazi nzuri, lakini una tabia zako ambazo mimi na wewe haziendani, sitotaka hata nikushirikishe kwa sababu utaniletea makuzi, nitakuchukia, nitakumind, itakuwa haina faida. So kila niliyemcheki, niliyemshirikisha, nilikuwa najua huyu hatutoshindwana. Umeelewa? So support ipo kwa asilimia kubwa sana.
Kuna swali hapa kidogo naye.
Okay.
Hongera mzee kwa album ya Rais wa Kitaa.
Shukran. Shukran.
Naamini album sasa hivi ndio zinamuonyesha msanii uwezo wake na vitu kama hivyo.
Sure.
Pia kuonyesha ushirikiano kwa wasanii wenzio kwa sababu umeomba collab na wamekubali.
Sure.
Rais wa Kitaa ni jina ambalo limebeba maana kubwa sana.
Yeah, sure.
Na kutokana na aina ya muziki wako naamini basi vinapatikana kwenye album.
Yeah.
Lakini ukiangalia majina ya album, majina ya ngoma za album na baadhi ya wasanii ambao wapo, unaona asilimia kubwa ni mapenzi. Sasa watu labda wanategemea kuona ngoma za kutetea wanyonge hivyo kama unavyofanyaga kwenye ngoma zako. Wasanii wengi Maua Sama ukimwangalia Alikiba, Jux, sijui nani, Marioo, ni mambo ya kubembeleza tu mzee wangu. Sasa kwa nini ibebe jina la Rais wa Kitaa na wakati tunaona mambo ya Malavidavi ndio yamejaa hapa?
Nadhani ni picha ambayo kila mtu amekalili. Ukiimba na Jux inabidi uimbe mapenzi. Naomba watu wakasikilize album. Watu wakasikilize album. Hicho tu ndio naweza nikakujibu. Watu wakasikilize album and then watatoa comment zao. Pia nimalizie swali lako kwamba Rais wa Kitaa inambeba Nay wa Mitego. So anaweza kuzungumza chochote kile kwamba huyu ni Nay. Pia kwenye album lazima uonyeshe nje ya box wewe ni nani. Sio uwape kitu kile ambacho wanakitarajia wao sana. Pia lazima ucheze nje ya box kwamba okay, mimi ni msanii, naweza nikafanya chochote kile kwenye muziki. So watu wakisikiliza albamu yangu watajua nimefanya nini cha ziada.
Tumezoea kuona karibia wasanii wengi wakitoa album zao, mara nyingi producer utakuta ni wawili au mmoja anakamilisha album nzima. Tumeona kwenye album yako kuna maproducer 10 tofauti tofauti.
Sure.
Nini plani ya ladha katika album yako?
Ndio maana nikasema hii ni albamu yangu ya kwanza. Nilikuwa nataka kufanya kitu cha tofauti kabisa. Sikutaka kufanya na producer mmoja kwa sababu mimi nina label na studio ya Free Nation pia. Ningeweza kufanya nyimbo zote studio kwangu, lakini kama ulivyosema kwenye albamu yangu kuna producers karibu 8 kama sio 9. Yaani nitaka kufanya kitu cha tofauti. Albamu iwe na test ya tofauti. Yaani ukisikiliza radha na mdundo wa producer huu unaofuata unasikia kitu kingine kabisa. Ndicho ambacho kipo kwenye albamu yangu. Na ndio maana ime take time. Ningeweza kufanya mwenyewe kwenye studio yangu, nafikiri ingechukua hata miezi miwili mitatu au mwezi mmoja, kwa sababu ni time tu ya kwenda studio. Lakini timetable za producers wengine pia zilikuwa zinasumbua. Unaweza kukuta bwana, mmepanga hivi, ana ratiba hii, leo unaenda huku, kesho unaenda huku. So hiyo ilikuwa ni katika kufanya albamu bora kabisa. Na imani albamu yangu ya Rais wa Kitaa ni albamu bora kabisa.
Mara nyingi sana wasanii wa Singeli mmekuwa kama mnawapiga branding fulani hivi wakati mnatoa album zenu. Harmonize peke yake tumeona amefanya katika album yake. Ukizingatia katika album yako sioni kabisa kama kuna jina la msanii yoyote wa Singeli ambaye atakuwa amehusika kwenye album yako. Kwa nini mnafanya hivyo watu wa Singeli?
Mashabiki wangu mimi ni watu wa mtaani. Kama unaona kuna mama ntilie hapa, kuna wamachinga, kuna makonda, kuna watu wa kila aina wameacha shughuli zao, wamekuja kunisikiliza. Wauza maziwa, yeah. Wamekuja kunisikiliza kwa sababu mimi wanaamini kabisa mimi ndio msemaji wao. Wanaamini mimi ndio rais wa kitaa. Wanaamini mimi ndio mtu ambaye naweza kuwasemea matatizo yao. Tofauti yangu mimi na wasanii wa Singeli ndogo sana. Naweza nikakupa mfano mzuri. Hakuna mtu anaweza kushindana na wasanii wa Singeli kwenye show zaidi ya Nay wa Mitego ambao ndio rais wa kitaa. Kwa sababu mziki wa Singeli ni mziki wa mtaani. Kwa watu wa mtaani wale wenye maisha ya kawaida sana ndio wanashabikia huo mziki. Ndio maana ukikutana nao na mimi kwenye show tutavurugana, tutapelekana kwa sababu mashabiki wetu na design hii. Mimi nasikiliza sana Singeli. Sina wasanii wa Bongo Flava wengi ambao ni washikaji zangu, lakini asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli Ni wasanii ambao naweza nikapigiana nao simu tukacheka tukataniana, wakaja nyumbani wakanitembelea, lakini sio wa Bongo Flava. So haimekosekana tu time ya kumshirikisha msanii kwenye albamu yangu, lakini next project wasanii wa Singeli kwangu mimi ni simple zaidi.
Sawa. Nay wa Mitego, kwanza hongera na tumeona umeonyesha kwamba wewe ni rais wa kitaa Sumbawanga.
Sure.
Kuna muda vurugu zilikuwa kubwa, watu hawataki uondoke, ukaitwa tena ukawatuliza, ukawapa ladha kadhaa, alafu watu wakaridhika wakaondoka.
Sure.
Kilichotokea Sumbawanga kina uhusiano wote na kile ambacho nakizungumza kwenye rais wa kitaa? Maana watu hawataki Nay aondoke na Nay inabidi arejee awatulize, alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Hii ni moja kati ya sababu iliyofanya albamu yangu niite Rais wa Kitaa. Brother aliniuliza pale kwa nini albamu yako umeita hivi. Albamu yangu in short ni kwamba ilikuwa na jina lingine. Baada ya kufanya event kadhaa ambazo watu ambao wanafuatilia page yangu na media na event kadhaa ambazo zinafanyika, watu wameona kila event ambao nashiriki, sijui nisije kawa nikaonekana najizungumzia, but nyinyi ni waandishi mnaona, mimi huwa nafanya show kubwa sana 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 sana. Hakuna show ambayo naweza nikafanya watu wakataka nishuke, na ndio maana mara nyingi sana show lazima niimbe mwishoni, kwa sababu nikiimba katikati show huwa inavurugika. Ni kwa sababu watu wanaamini kabisa mimi ndio msanii pekee huwa nawasemea. So kila ninachokiimba nikiwa stage kinawagusa, kila nikiwa stage kila ninachofanya kinawagusa. Na ikafika time manager wangu akasema kiukweli kabisa hii album tukiita tofauti na unavyofikiria wewe tutakuwa tumewakosea watu. Hii album wewe ni Rais wa Kitaa, hiyo iko confirmed na inabidi kuwathibitishia watu kwamba oya hii imeisha na imepita. Labda ifike time tumkabidhi mtu mwingine. Tukaamua tuite Rais wa Kitaa. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imefanya pia albamu yangu mimi niite Rais wa Kitaa.
Kuna uhusiano wa collab ya wewe na Maua Sama na meneja wako mpya wa sasa hivi?
Collab yangu mimi na Maua Sama tuliifanya before hata manager hatujaanza kufanya kazi. Yeah.
Sawa, Nay, hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya siku ya leo, lakini pia tunaona Free Nation sasa hivi imekuwa ni record label kubwa.
Swali la mwisho la jamani, swali la mwisho la jamani.
Nimpatie. Nimpatie? Asante. Okay. Swali la mwisho?
Hongera kwa kitu ambacho umekifanya siku ya leo, lakini pia Free Nation ni record label kubwa sasa hivi, na Nay mpaka umeamua kutoa album kwamba sio kitu cha masiara.
Asante. Sure.
Tunataka tufahamu kwako, labda kusimamia wasanii wengine kama rais wa kitaa unavyojiita, kuna wasanii wako mitaani, kuna talent pia.
Yeah. Sure.
Record label ya Free Nation imejipangaje? Kwa sababu tunaona record label zingine zinafanya vizuri na zinasimamia wasanii na wanafika mbali. Kwako hii imekaaje?
Moja kati ya changamoto ambazo nimezipitia hapa katikati ni hii ambacho amekiuliza. Nilijipa time ya mimi kupeleka kwanza albamu yangu ili nikianza kudeal na wasanii wengine kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wengine niwe niko free. Nilikuwa na deni kubwa sana kwa mashabiki wangu. Nikasema acha nilimalize hili and then issue ya wasanii wengine kutoka Free Nation inakuja. This time nitakuwa na time ya kuwapush, nitakuwa na muda wa kuwafanyia promotion, nitakuwa na muda wa kufanya kila kitu kwa ajili ya wasanii wa label na wasanii wengine ambao tutahisi wana potential ya kuweza kuwasukuma na kufanya tukawa ni sehemu ya msaada wa industry ya music ya Tanzania ya kuwasukuma vijana kwa sababu tayari ni ajira. So nadhani baada ya muda mchache tutasikia lolote kutoka Free Nation.